Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa tabi'i tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Mwanadamu mara nyingi huwa akiona yale ya tabu hayaoni yale ya raha, na mara nyingi akipewa mazuri huwa akiona raha, na akipewa mambo ya mtihani na msiba huwa akiona shida. Ndio Mungu akasema, innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu hupotea akijiona amejikwasia, yani ametajirika. Wakati akipata pesa husema Mungu amenipenda, wakati akipata shida husema Mungu amenitupa, kama inavyoeleza Suratul Fajr. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga mipango yake na ajua mwenyewe namna ya kuendesha ulimwengu wake na waja wake. Alivyopanga yeye ni kama tulivyosema katika aya yake, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ardi walakin yunazzilu biqadari ma yasha. Lau Mwenyezi Mungu angelikundua riziki ikawa mtu huzipata tu ovyo ovyo bila tabu bila shida, basi wanadamu wangefanya dhulma, wangefanya ubaya katika ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake huteremsha kwa kipimo kidogo kidogo, kwa kiasi fulani, na kwa ule anayemtaka ampa nyingi. Kwa sababu gani? Innahu biibadihi khabirun basir. Sababu ya kufanya hivyo, yeye waja wake awajua, waja wake awaelewa. Kwa hivyo ule ambaye afaye kuwa na pesa nyingi na utajiri na nguvu humpa, na ule mwingine ambaye yafaa apate kiasi tu hubaki hivyo, na mwingine ambao kwamba yafaa zifinywe zile riziki zake, Mwenyezi Mungu huzifinya. Yeye aelewa zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo wakati unapopata mitihani na kadari ya mambo kuwa magumu, usivunjike moyo. Kuna wengine hukwambia fulani akipata magari, majumba fulani, Mwenyezi Mungu amempiga tochi. Si hivyo. Tochi ya Mwenyezi Mungu imempiga kila mtu. Ndio akakwambia innahu biibadihi khabirun basir. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ajua, ana ujuzi na atambua. Basir, aona kila kitu. Kwa hivyo kadari zikija ngumu, subiri na ujue yote yale yaliyokupata ni katika rehema ya Mwenyezi Mungu Arhamur Rahimin, na Mwenyezi Mungu mwadilifu kuliko waadilifu wengine. Ni haijulikani, pengine ni mgonjwa, wewe utaomba Mungu upate afya, hupoi, basi pengine Mungu amekuandikia wewe kwako ni nafuu uishi mgonjwa na si nafuu kwako kuishi na afya. Una deni wataka kuzilipa, hazilipiki. Mungu ameelewa, na kama kweli una bidii ya kuzilipa na kama kweli wafanya bidii lakini hufiki mwisho, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu hali ile yeye ndio ametagua na akaiona ndio sawa kwa mtu kama wewe. Inna Allaha ta'ala la ya'jalu li'ajalati ibadihi, Mungu hafanyi haraka kwa sababu waja wake wana haraka. Kwa kuwa wao wana haraka, basi mara moja wafanyie tu, la. Na haswa wale wanaomfanyia mzaha Mwenyezi Mungu, wakwambia kwamba nimesoma dua hii, nimesoma dua ile, nimefanya hivi, nimeswali usiku, nimefanya, lakini mambo yangu yako vile vile shida tu, sijui Mungu mimi hanitaki au ni vipi. Huna imani, Uislamu hauja kuingia, yakini haijafika moyoni mwako. Lakini kama unao yakini utajua kwamba taimu yake bado.
Ikifika time mara moja utaona mambo yamebadilika. Kwa hivyo yambo huenda kwa mipango ya Mungu, haiendi kwa mipango yetu binadamu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kukupa, lakini wewe waona bado kamwe, wafikiria labda mimi sijafika mahali kama hapa, mara ghafla wewe umefika katika mipango ya Mwenyezi Mungu, utaona kwamba amekupa, kwa sababu yeye aelewa ni nani anayefaa kupewa, nani anayefaa kufunguliwa milango ya riziki, na ni nani ambaye kwamba yafaa kubaniwa. Watu huenda mahali pamoja wakafanya kazi moja, nchi moja na bidii moja, lakini huyu akapata riziki ya kutosha na huyu riziki yake ikawa ni shida. Ikiwa umefanya bidii na hukupata, hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu na lazima uamini kwamba hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Nitakupa mfano mchache na Mungu mfano wake ni mkubwa zaidi. Mama nyumbani yuko jikoni hupika, watoto wake wakaja, mama tutaka chakula, wakalia, wakaanguka chini, wakawa miguuni, na wewe kile chakula bado hakijaiva, uko katika kuanza kukipika. Sasa je, utakitoa chakula kibiti ambacho hakijaiva uwatilie wanao wale kwa sababu wanandaa, kwa sababu hulia kwamba tutaka chakula? La, kwa sababu wajua chakula kama ni kibiti kitaleta shida zaidi kushinda hiyo ndaa. Utawata uambie subirini, ngojeni, ngoja kidogo, sasa hivi kitaiva, kuweni hivi, uwape maji, uwape nini, uwape peremende, uwasubirishe mpaka chakula kiwe tayari. Kikiwa tayari ndio uwape chakula, uwatilie wale mpaka washibe. Basi Mungu ana mfano mkubwa zaidi. Ikiwa mama ana roho kama hiyo, huwezi kumpa mwanao sumu, huwezi kuwapa wanao chakula ambao hakijapikwa, kitakuwa hakitawasaidia. Basi Mungu pia hawezi kukupa pesa kwa sababu hujakuwa tayari kupata pesa. Hawezi kukutajirisha kwa sababu wewe hujaweza kuubeba ule utajiri. Na mwingine aliopewa utajiri ameangamia, na yeye hataki wewe uangamie. Kwa hivyo nafsi yako izoezeshe kuamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, athiqata billah, na usubiri katika kadhaa na kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mara unapopatwa na misiba na matatizo useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nini maana inna lillah? Inna lillah, sisi ni mali ya Mungu. Wewe wakubali hivyo kwamba sisi ni mali ya Mungu? Sasa sisi ikiwa ni mali ya Mungu, Mungu hawezi kuharibu mali yake. Mungu hawezi kuharibu kitu ni chake. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, hizi zote ni zake. Ataharibu namna gani? Atakuwaje mtu aliumba ulimwengu wote huu, akaumba mbingu na ardhi, akaniumba mimi, akakuumba wewe, alafu baadaye atuwe kwa ndaa, badali yake atuadhibu, tuishi mafukara? Ni ajabu. Wewe huwezi kujenga nyumba ukaijenga vizuri, ukagharamika mafundi na masimiti na nini na marangi, kisha baadaye ukaingia nyumbani ukazivundavunda TV tu na zioo na nini na madirisha na milango. Huwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Ni nyumba yako na umeijenga, umegharamika. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mifano ya Mungu ni mikubwa, walillahi almathalul a'la. Je, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi, ameumba huu ulimwengu, amepanga yote aliyoyapanga, aweza kuiharibu kweli? Aweza kufanya mambo ambayo sio? Wewe mwenyewe umeumbwa na yeye, aweza kukuumba kisha baadaye akulete hapa akuadhibu, akutese bila ya hatia, bila sababu kuwa ni wewe. Kwa hivyo haya yote ni lazima usubiri na ustahamili ile kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Yale maondo ambayo Mwenyezi Mungu amekupa yana hikma ndani yake, si bure bure. Kwa hivyo subiri katika hali kama ile. Subira kuna sampuli mbili. Kuna kusubiri kufanya maasia yani kuna maasia usubiri usiyafanye, uziwie moyo wako, nampenda huyu lakini si halali yangu, nayapenda haya mali lakini si halali yangu, napenda jambo kadhaa lakini sio langu. Sasa hiyo ni subra sampuli moja. Subra ya pili ni asabru ala taa, ni kusubiri juu ya taa, yani shida kufanya ile ibada, ni shida kufanya hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasubiri juu yake ili uendelee nayo.
Ndio Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Kahf, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu fatarda. Subiri kuweza kuwa na watu ambao wafanya dawa, asubuhi na jioni, mpaka usubiri kustahimili, kuvumilia safari, kuvumilia lawama, kuvumilia madharau, kuvumilia kulaumiwa, kuvumilia watu wa kutafuta sasa kukubandika mambo ambayo huna. Hiyo nayo pia ni subra hiyo. Kama huna subra huwezi kuendelea namna hiyo. Kwa hivyo mpaka uikhalifu nafsi yako. Ile nafsi yako, sabri maana yake ni kuikhalifu nafsi yako. Nafsi yataka hivi, nafsi yataka kufanya hili jambo la dhambi, wewe uikhalifu, la, mimi sitafanya. Nafsi ya kwambia sasa hivi ni usiku, usiinuke kuswali, lala, umechoka, wewe umeshafanya amali nyingi, umeshafanya ibada nyingi, umeshafanya ibada siku nyingi, sasa lala kidogo, pumzike, kwa umri wako hufai kujisumbua. Umwambie la, mimi sitalala, nitaendelea kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio subra katika taa. Kwa hivyo kufanya mambo kama hayo ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe hustaajabu na hupendezwa na mambo kama hayo. Kuna watu aina tatu ambao Mwenyezi Mungu huwapenda, Mwenyezi Mungu hustaajabu na watu hao. Wa kwanza ambao humstaajabisha Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye amekwenda kwenye vita ameingia kwenye jihad kupigana, wenzake wakakimbia, lakini yeye akastahamili, akavumilia kumtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho. Imma akauawa ni shahid na imma akashinda katika vita. Basi Mwenyezi Mungu yu'jabu min sani'ihi, hupendezwa na hustaajabishwa na kile kitendo ambacho amekifanya. Mtu wa pili ni mtu ambaye ameoa mwanamke mzuri, akawa atainuka amuate ule mwanamke, ende akatawadhe, asimame usiku aswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Mwenyezi Mungu hustaajabishwa na kupendezwa na kitendo chake ambacho amekifanya. Sisi bila aksi kwamba mtu siku ile ya kuoa hata kuswali labda haswali. Zile rakaa mbili tu za bwana harusi ameambiwa akiingia nyumbani aswali, hakumbuki kamwe. Sasa Mwenyezi Mungu haone ajabu kwa mtu kama ule. Ni mtu wa kawaida hawa hawa tu ambao hawana mpango. Lakini mtu ambaye ana mke wake amemuoa mzuri, baadaye akamuata mke kitandani, akainuka akenda akaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vile vile mke naye akamuata mumewe, akainuka akenda akaswali usiku, sio kuswali hizi swala za faradhi, akaswali usiku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo kwa wanawake ndio ajabu kabisa. Ataswali namna gani na makeup zitafutika? Ataswali namna gani na mapambo yake yataharibika? Huyu ni biharusi. Biharusi lazima aonekane mzuri, kisha hizi rangi zikituzatuza itaonekana haina maana. Hiyo ndio dini hiyo, huo ndio Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu huna ajabu kwa mtu ambaye kwamba atainuka amuate mke wake mzuri, ende akaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu na wa mwisho ni mtu ambaye amekuja kutoka safari mbali, taabani, akiingia akapumzika kidogo na akasimama usiku akaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tukitoka safari, na safari pengine za raha, ni safari za ndege, ukija wewe utakuwa umechoka, walala tu moja kwa moja. Ajabu si hiyo, pengine mtu amekwenda umra, amekwenda hija, akirudi sasa alala kwanza, amechoka kwa sababu kule Maka kulikuwa na vishindo sana, sasa lazima apate usingizi. Sasa ibada sampuli gani? Mungu hakuona chochote wewe, lakini wewe umekwenda safari ya tabu, safari ya shida, Safari ya miguu, safari ya kupanda mahayawani, baadaye umerudi na ukapumzika kidogo, ukajua kwamba sasa saa 8, saa 9 ni wakati wa kuswali qiyami layl, ni wakati wa tahajjud, ukainuka ukaswali. Basi Mungu akikuangalia na akifurahi na akistaajabu kwamba wewe ni mtu wa maana. Kisha Mungu huwauliza malaika, malladhi dafa'ahu wala dhalika, huyu jamaa alivyokuwa amechoka ni jambo gani lilompelekea mpaka kafanya hivi? Malaika humwambia, rajaa ma indaka wa khawfa mimma indak, huyu amefanya hivi kwa sababu atarajia kuna kitu akitaka kwako, nayo ni pepo, na kuna kitu akiogopa kwako, nao ni moto. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, kad a'taituhu ma yarju wa amantuhu mimma yakhaf, nimempa kile anachokitarajia, yani pepo ashaipata. Si kwamba watu huingia peponi hivi hivi tu, utaingia peponi kwa mambo kama haya. Na nimempa amani ya kile anachokiogopa hakimpati tena, yani huyu haingii tena motoni na huyu atakwenda zake peponi. Kwa hivyo lazima ujifanyishe subra, ustahamili, ukaze moyo. Kuna mmoja akinieleza habari ya mmoja katika mashekhe wetu, Mwenyezi Mungu amrahamu, amekwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Walisafiri pamoja, wakaingia usiku kutoka safari. Akaona huyu alivyoingia leo hatakwenda katika salatul fajri. Yeye akalala mpaka wakati wa alfajiri, hakuipata ile adhani ya kwanza. Asubuhi akiamka, aambiwa shekhe alikuwa hapa saa 10 ashaingia msikitini. Hasa hao ndio watu, hayo ndio mambo ambayo kwamba yaweza kutofaulisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano ni kwamba mtu ya birrul walidain, kutenda wema wazee wawili, pia nayo ni katika mitihani. Kwa sababu birrul walidain kuwa ni mitihani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusia sana vijana wawatendeze wema wazazi wao, lakini hakuna aya hata moja ilosema wazazi wawatende wema watoto wao. Kwa sababu gani? Aya iloeleza kwamba wazazi wawatende wema ni aya ilosema kwamba msiwadhulumu katika mirathi, hiyo peke yake, lakini kuwa wawatende wema hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile mababa kuwapenda watoto amewaumba ni hivyo tayari, kila mzazi ampenda mtoto wake, lakini watoto si wengi wapendao watoto wao, wazazi wao. Na ndio maana wakaambiwa kwamba mwatende wema wazazi wenu wakiwa kwenu nyinyi, msiwaambie uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Ni kwa sababu ndani ya nafsi zao hakuna ile imani ya kupenda wazazi wao. Kwa wengine wale wazuri hulitambua jambo hili la tabu ya wazazi wao wakati wao wakizaa, wakipata watoto sasa yale mapenzi yakageuka. Yeye alikuwa hamtambui mzazi wake, sasa yakaja akawa amtambua mwanawe, ampenda mwanawe. Hapo hufikiria kumbe babangu alikuwa katika hali nyingine, kumbe babangu alifanya kazi sana. Akaanza kumtambua kwa ajili yeye sasa amepata mtoto. Kwa hivyo mambo haya yote yahitaji subra, mpaka uwe na subra kwa wazazi wako ndio utapata pepo. Na dunia nzima ni kuwa na subra. Hadithi yasema alhayatu sabru saa, haya maisha ni kusubiri saa moja tu. Hii saa moja, kwa sababu saa moja ni ile miaka 60, miaka 70, miaka 80 ya umri wako, ni kama saa. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duha, ni kama kwamba siku wakiona kiyama kisha simama, ni kama wamekuja asubuhi wameondoka jioni, muda mfupi kabisa wa kufanya subra. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sisi na nyinyi minasabirina almukhlisina as-sadiqin walladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.